Jabali ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Tunduru. Nia na madhumuni ya kuja kutembelea huku, kwanza ni idhimisho ya miaka 46 kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi, chama pekee ambacho ndio chama tawala. Na tumechagua kuja kutoa zawadi kwa wodi ya wazazi kwa sababu ni moja ya jamii ya kina mama, kuwasaidia kina mama wenzetu wajue kama chama tawala kipo ndani ya miongoni mwa sisi akina mama, na akina mama ndio tupo mstari wa mbele kukitetea chama chetu. Kwa hiyo naona tumechagua, yani tumeguswa kuja kuwaona kina mama wenzetu, maana sio wote tupo katika hali nzuri. Wale ambao wana hali nzuri tunaongezea, na wale ambao wana hali kidogo finyu, basi tutakuwa tumewasaidia kwa namna au nyingine. Yeah.
Sawa, ni zawadi gani ambazo umeweza kutoa katika?
Zawadi ambayo tumechukua sabuni kwa ajili ya kufulia nguo, alafu tumechukua na mafuta kwa ajili ya kuwapaka watoto au wachanga. Ndio zawadi ambazo tumechukua kuwazawadia wenzetu.
Sawa, licha ya kutoa zawadi lakini pia tumeona mmefanya usafi.
Yeah.
Licha ya zoezi hilo tena, kipi ambacho kitaendelea hapa?
Yaani nini na madhumuni ambacho kitaendelea, tumewahamasisha baadhi ya vijana waje wachangie damu kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa ambao wanahitaji ya damu.
Wito wako kama mwenyekiti kwa UWT ni nini?
Wito wangu kama mwenyekiti wa UWT, naomba tushikamane, tusaidiane, tuwe pamoja, tukijenge chama chetu cha Mapinduzi.
Naitwa Clementina Joseph Kasaju, ni katibu wa UWT wilaya ya Tunduru. Kama kawaida ya Chama cha Mapinduzi, kila mwaka huwa tunasherehekea sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na kwa sasa ni miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Kama UWT wilaya ya Tunduru tumeonelea kwamba tuje katika hospitali hii ili kuimarisha chama chetu, kujenga umoja, amani na mshikamano. Kama kawaida chama chetu ni chama cha wananchi wote, na sisi CCM huwa hatubagui, na sisi tumeguswa. Leo tutakuja kutoa damu, tutakwenda kupanda miti. Ni sherehe zinazoendelea, ni mwendelezo. Kila jumuiya na kila chama kwa kila mwaka tunafanya shughuli hizo. Kwa hiyo leo tuko hapa kwenye hospitali ya Tunduru tukifanya shughuli hizo mbalimbali.
Naitwa Amina Omari Jawasi, diwani viti maalum tarafa hii ya Mlingoti. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake. Chama cha Mapinduzi kilizaliwa mwaka 1977. Kwa hiyo kuna utaratibu wa maadhimisho ya kumbukizi ya Chama cha Mapinduzi, kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Leo hii tupo hospitali ya wilaya, sisi kama wamama wa UWT kwa kupitia mwenyekiti wetu wa UWT Fatuma Jabali na katibu wetu wa UWT wilaya, tupo hapa kwa ajili ya kutoa kile tulichojaliwa kwa kupitia michango ya hawa kina mama na wadau mbalimbali.
Neno lako kwa UWT?
Neno langu kwa UWT, leo tupo hapa kwa ajili ya kuwafariji hawa wagonjwa. Kwa hiyo huu ni mwendelezo, sio kama tumeanza mwaka huu, ni miaka ya nyuma, huu ni mwendelezo.
Asante.
Pole na hongera.
Asante.
Sisi ni uongozi na wajumbe kutoka UWT wilaya ya Tunduru. Tumeona tuwatembelee wagonjwa wote ili na kutoa vijizawadi kidogo kwa ajili ya kachanga.
Tunashukuru, Mungu awabariki.
Kwa hiyo pokea hii zawadi kwa ajili ya kufulia nguo. Na haya mafuta ni kwa ajili ya kumpaka mtoto. Pole sana.
Nashukuru, asante.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi, uendelee vizuri.
Inshallah. Amin.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Burhani Makanje, natokea Karanje.
Unatokea wapi? Neno lako la shukrani kwa viongozi.
Nawashukuru viongozi wetu wa CCM, Mungu awabariki, waendelee na moyo huo huo.
Amina. Asante. Uongozi wa UWT wa wilaya Tunduru tumeona tuwatembelee wagonjwa na kuwapa vijizawadi kidogo ili viweze kuwasaidia. Wewe pokea zawadi kidogo ili viweze kuendeleza na mahitaji. Pole sana.
Hii ni sabuni naye ni mafuta ya mtoto. Sawa? Hongera sana.
Asante.
Haya.
Uongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya akina mama tulichukua jukumu la kuja kuwaona wagonjwa hapo hospitali na kufanya usafi. Hatua ya mwisho saa hizi kilichobakia tunakabidhi baadhi ya vifaa ambavyo tulikuwa tunavitumia ili waendeleze kufanya usafi katika eneo letu hili la hospitali. Kwa hiyo tunakabidhi sabuni na fagio.
Tuna imani na rais.
Wewe utaitambulisha jina lako utaanza kueleza. Karibu.
CCM oye! UWT safi! Kwa jina naitwa Nelly Simoni, ni muuguzi mfawizi. Nipo hapa kwa niaba ya mganga mfawizi wa hospitali. Napenda kutoa shukrani za dhati katika hospitali kwa zoezi zima lililofanyika. Mmeonyesha upendo wa dhati uliopitiliza. Kweli UWT mmenihamasisha, natamani na mimi ningekuwa na uwezo wa kuingia kwenye hicho chama, lakini sijajua vigezo ni nini. Kwa hiyo nitamfuata mwenyekiti, nadhani atanielekeza.
Haina shida, karibu sana.
Pongezi zetu kwa upendo mlioonyesha, mmetusaidia kufanya usafi, mmeonyesha nia ya upendo kwa wagonjwa wetu. Kwa kweli tunashukuru sana na karibuni tena.
Asante.
Ila ninaombi kama wanawake, nchi inaongozwa na Mama Samia, ni mama kama sisi. Ombi letu kubwa ni upande wa wazazi, odi ya wazazi. Tuna changamoto kubwa kwa wamama. Wamama wanakuja hospitali wakiwa wamechoka, wamepata dawa za kienyeji huko vijijini, wanapewa na wabibi, wanakuja hapa mapigo ya moyo ya mtoto hayapo, mama amechoka, amejifungulia nyumbani, amemwaga damu nyingi. Sasa sisi kina mama tupate sauti. UWT na waamini, Mpo kila sehemu. Kwa hiyo unaweza ukatoa elimu popote unapokuwepo, ukamwelekeza mama kwamba ukiona umeanza dalili za uchungu, usitumie ile dawa ya kusugua, usilambe mdomoni, nenda hospitali kapate matibabu. Hilo ndo ombi letu. Tunaomba mtusaidie kina mama. Naomba nimalizie kwa kusema tunashukuru sana. Karibuni tena, Mungu awabariki, mlipopunguza akawaongezee zaidi.
Amina.
Asanteni.
Asante sana.